Kwa nini Magufuli anaitwa Simba wa Afrika? Kuna nini hapo mtazamaji? Ama kuna siri gani hapo? Ni kwa nini watu wengi sana wanamuita Magufuli Simba wa Afrika? Hapa utakwenda kumsikia mwalimu akifafanua zaidi juu ya swala hilo. Ni kwa nini Simba wa Afrika? Ni kwa nini Simba wa Afrika? Kuna siri gani hapo? Basi mimi naitwa Deogratias Festo Diof. Basi bila kupoteza wakati sasa nipate kumkaribisha mwalimu hapa apate kufafanua. Kwanza atatuelezea yeye ni nani, ni mwalimu wa nini. Mwalimu, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Naam.
Nashukuru. Usijali bwana. Corona huku sisi imeisha.
Kwani unawaza corona Afrika tena?
Sio Afrika, Tanzania.
Tanzania? Ama
Bara kwingine bado wanaendelea kupambana nayo.
bado ipo Lakini sasa hata mkono nisikupatie mwalimu.
Hapo sasa.
Au ni ule ubaguzi ambao bado wanataka tuuendeze Afrika, alafu kwa usio ubaguzi.
Hapo sasa.
Sawa sawa. Mwalimu,
Naam.
Rais Magufuli anaitwa ama anaendelea kuitwa Simba wa Afrika.
Simba wa Afrika. Yeah.
Ni kwa nini Simba wa Afrika?
Sawa sawa.
Ama kuna siri gani hapo? Simba wa Afrika. Kwa nini si twiga? Ni kwa nini sio tembo?
Ni simba.
Ni kwa nini sio sungura? Lakini Simba wa Afrika.
Ni simba.
Kwa kusema kwamba simba na tembo, yupi ni mfalme ama yupi anaogopwa sana sana porini?
Sawa sawa.
Kwa nini Simba wa Afrika mwalimu?
Sawa sawa.
Kwanza tutambulishe kwanza kwa majina.
Asante sana. Kwanza kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Tunapoongelea neno la Mungu, hata hiki ninachokiongea hapa bado vile vile ni neno la Mungu. Wa kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza asema, heshimuni kila mamlaka iliyowekwa, kwa sababu kila mamlaka mnayoiona imetoka wapi? Imetoka juu kwa Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi, Mungu tunayemwabudu wote wa Kristo kwa Waislamu.
Juu. Ndio.
Kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo.
Ndio.
Lakini kwa nini Magufuli simba wa Afrika? Na sio tu simba wa Tanzania, ila ni simba wa Afrika. Unajua, tunaanzia hapa Bwana Diof. Historia ya sisi wa Afrika tutaiandika sisi wenyewe. Hatutaruhusu mabeberu ndio waje watuandikie historia. Nilikuambia hapa wakati fulani kwamba mabeberu wakituandikia historia wanawaita mashujaa wetu, wazee wetu waliowaua wakina mzee Gaddafi, wanawaita ni madikteta. Wanakuambia nyani ukitaka kumuua mpe jina baya. Kwa hiyo Gaddafi wakampa jina baya kwamba huyu dikteta. Wakina Saddam Hussein kule wapi Iraki kule wakawapa majina mabaya hawa madikteta. Na hapa juzi tumefanya makala fulani kwa nakuelezea the way CIA wanavyofanyaga kazi, namna ya kuwachafua viongozi katika dunia ambao ni wazalendo, ambao wanawajali watu wao.
Ndio.
Sasa nirudi hapa. Kwa nini Magufuli ni simba wa Afrika? Na kwa nini tunasema simba wa Afrika sio Tanzania? Kwanza nielezee kidogo sifa ya simba kwanza. Alafu nitakuleta kwenye tafsiri yenyewe sasa utaweza kunielewa kwa nini simba?
Kwa nini simba?
Kwa nini huyu aitwe simba?
Na si wanyama wengine.
Na si wanyama wengine.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Ndio.
Iko hivi, simba kama simba, simba ni jamii ya paka, lakini wale paka wakubwa. Nafikiri unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Simba yupo kwenye jamii ya paka. Hata ukienda kwenye categories, yupo kwenye jamii ya paka.
Okay.
Lakini simba anaaminika ni yule big cat, yule paka mkubwa yule. Umeona? Okay. Simba ana kilo kuanzia kilo 360, akiendaenda ukimkuta simba mkubwa sana anaenda mpaka kilo 500, na akiwa ni mkubwa sana mpaka kilo 600.
Simba huyu.
Simba huyu. Lakini ukiangalia simba ni mdogo kuliko tembo. Tembo mkubwa yule ukimkuta wanaita heavyweight ana kilo 11,000, manake ni tani 11. Wakati simba hata tani moja hafiki. Sawa? Ukienda kwa twiga kadhalika hivyo hivyo. Sana kadiriwa kuwa na kilo karibia 4,000 huko. Wakati kilo 4,000 tunaongelea ni tani 4. Wakati simba kama simba hafiki hapo. Lakini kwa nini huyu simba aitwe mfalme wa mwitu?
King of the jungle. Huyu lion king of the jungle. Ni nini kinachomfanya awe ni mfalme wa msitu wakati yeye hata hafiki? Sio mkubwa kama tembo, sio mrefu kama twiga, sio mnene kama kiboko na wanyama wengine unaweza kuwaongea. Kwa nini anaitwa king of the jungle? Na hapa ukasikia watu wanamuita huyu Magufuli ni simba wa Afrika. Ndio nafafanusha vizuri. Kinachomfanya yule simba aitwe mfalme wa msitu ni mtazamo wake ndani. Anatazama nini ndani?
Tazama nini? Make nimeshuhudia sana sana sana, hata ukiangalia comments mbalimbali ambazo wamekuwa wakituma, ukishaanza kumzungumzia Magufuli, Rais Magufuli, wanasema kwamba yani unapata comments za raia ambao si wa Tanzania kabisa, yani wanamfananisha kama Simba.
Ehe. Ehe. Yeah. Yeah. Mhm. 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 Yeah. Yeah. Ehe.
Mwalimu, mimi ngoja nikuache uendelee sasa.
Ehe. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa nilichokuwa nakiongelea kinachomfanya simba kule polini akaitwa King of the Jungle. Nafikiri tuna movie fulani ile inaitwa Lion King. Ukiiona vizuri na yenyewe utanisupporti kwa hiki ninachokiongea. Ni mtazamo.
Mtazamo.
Simba anapotembea hivi akamuona twiga, ameona chakula. Wakati twiga akitembea na urefu wake ule, akimuona simba, mla watu huyo amekuja, anakimbia.
Anakimbia, ndio.
Simba akitembea akimuona tembo pamoja na ule ukubwa wake, ameona chakula. Lakini tembo akimuona simba, anakimbia, mla watu huyo ndicho kinachomfanya hicho tu mtazamo. Umeona, attitude ndio inayomfanya aonekane huyu ni king of the jungle. Ndio maana nikakwambia simba yupo kwenye jamii ya paka, lakini wale paka wakubwa. Lakini kwa nini huyu yuko kwenye jamii ya paka lakini anaonekana yeye ndio king of the jungle? Ni nini? Ni mtazamo. Na simba ana akili sana kichwani. Ingawa anajua kwamba anaogopa, lakini pia huwa hajichanganyi sana kwenye zile njia za tembo. Yaani tembo wakiwa wako 10 hivi, alafu simba amejichanganya hapo, ana akili sawa sawa. Kuna namna anavyowakwepa. Sasa tunakuja kurelate vipi na Magufuli kumuita simba wa Afrika?
Hapo ndipo kuna swali sasa hapo.
Kinachomfanya Magufuli awe simba wa Afrika, jambo la kwanza kwanza ni mtazamo alionao kichwani. Yaani ndicho hicho nilichokuambia. Inawezekana kabisa Magufuli, kwa kiongozi kama Magufuli, akawa ndio yule simba mwenye kilo 600 labda tuseme. Alafu ukiangalia taifa kama Marekani ndo akawa tembo yule mwenye kilo mwenye tani 11.
11 ndio.
Lakini je, ni nini kinachomfanya Magufuli aonekane ni simba wa Afrika? Ni mtazamo alionao. Sasa napoanza kuelezea hapa, ukija tunakuja kuangalia kwenye swala hili la corona, namna alivyodili nalo ili swala la corona. Okay, vile vifaa unaona, unakumbuka alichukua sampo za mapapai, sampo za mafenesi, sijui mbuzi, mpaka oili.
Papai, fenesi, mbuzi, mpaka oili.
Unaona, wakaenda kupima, wakazipa majina na wakazipa umri kwamba hawa ni watu. Walipoenda kupima vile vipimo vinaonyesha ni positive, kwamba hawa watu majina yao hawa wana corona tayari.
Positive. Wana corona. Kwa mbuzi na corona.
Ndo umeona? Sasa ukiangalia mataifa mengine mpaka ya kule Ulaya kule ukiangalia
Ndio. Ambao ni tembo.
ambao ni tembo kiukweli kimaendeleo, yani ukiongelea kimaendeleo
Ni tembo. Sawa sawa, ndio.
sasa ukiangalia wale kule sasa unaona wao wanaelewa kabisa kwamba hapa kuna tatizo, lakini je, ni nani ataongea?
Ndio.
Wakati wakubwa ndio wamethibitisha kwamba hivi vifaa ndio watu wapewe waanze kupimia navyo corona, sijui chanjo zianze. Kumbuka wale watu wa kule Ulaya walivyotabiri kuhusiana na Afrika, walisema watu Afrika maiti zitakuwa zinaokotwa barabarani.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4, wakasema mwezi wa 4 mwanzoni mwanzoni mpaka mwishoni tutashuhudia maiti nyingi sana Afrika barabarani.
Ehe, ehe, ndio. Ehe, Afrika, umeona?
Lakini sasa mwezi wa 4 imepita tujashuhudia hivyo vitu.
Sasa pale wanapoongea hivyo kwamba tutashuhudia maiti nyingi barabarani, huku simba kainuka kaunguruma kwanza kidogo. Brrr.
Sinafahamu mungurumo wa simba ulivyo.
Unaujua.
Naufahamu vizuri.
Akainuka kaunguruma kidogo, akaambia hamna kufunga makanisa, hamna kufunga misikiti.
Na hakuna kufunga mipaka.
Yes, hakuna kufunga mipaka. Akasema huu ugonjwa ni pepo tu kama mapepo mengine. Na angalia simba huyu kitu alichoongea. Akasema tukifunga hivyo ni kumpa utukufu shetani, kwa sababu kwenye vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, hapa tunaongelea kwa kwetu huku dini kubwa sana kwetu huku ni dini ya Kiislamu na ya Kikristo.
Waislamu wanatumia msahafu mtakatifu, Wakristo wanatumia Biblia takatifu. Sasa tukiangalia kwenye hivyo vitabu vyote viwili, watu walipokuwa wanakwama mahali wanakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, sio wanakimbia kujifungia ndani. Ukienda kujifungia ndani umempa utukufu shetani. Simba akawa amefanyaje? Ameunguruma. Alivyosema hivyo, unaona mpaka wale wakubwa kule walisema huyu rais ni nini? Mwenda wazimu. Watu wanakufa, nawaambia watu wana nini, waendelee kwenda kwenye nyumba za ibada wakati kule ni mikusanyiko. Ndio sasa unaona kadri siku zilivyoenda akawa prove wrong kwamba ninyi pamoja na kwamba mnajiona ni tembo, lakini mtazamo wenu nyinyi ni wa kijinga. Ndipo hapo tunapoongea. Kwa ndio maana ukiangalia sasa kama kule Ulaya, unaona ni jinsi gani nchi baadhi ya Ulaya kule wanaelewa kwamba vile vifaa vina matatizo katika vipimo, ila ni nani wa kuongea wakati wakubwa ndo wamevipitisha? Kuna ule sehemu mmoja unasema panya wanajadiliana, je, nani ataenda kumfunga paka kengele
Kumbe yuko juu.
ili akiwa anapita kumbe yuko juu hapo anawasikilizia.
Nawasikilizia.
Umeona? Kwa wale kule wakawa wanafanyaje? Wakawa wanaogopa kwamba je, ni nani sasa? Yaani tutaongeaje? Wakaona kuna mwanaume mmoja sasa, Simba huyu tunamuita Simba wa Afrika kutoka Tanzania, ameunguruma pale, na baada ya kuunguruma ndio unaona dunia yote sasa hivi imefanyaje?
Kutoka Tanzania.
Imekaa inamsikiliza. Mpaka nchi za Ulaya leo hii wanasikiliza Simba anaongea nini leo.
Namsikiliza. Ndio nashangaa mwalimu katika kipindi cha corona tulishuhudia mengi sana.
Ehe. Yeah. Mhm.
Nakumbuka hotuba yake ya kwanza,
Mm. Mm. Mm.
aliitolea kule mkoani Geita, Chato, wakati akimwapisha Mwigulu Nchemba, waziri wa sheria na katiba.
Mm. Geita, ya Chato pale. Ehe. Mwigulu Nchemba. Ehe. Na katiba ya. Ehe.
Sasa alivyokuwa anaelezea matatizo ya vipimo vile, kila mataifa makubwa sana yalidauti sana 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 sana, lakini mwisho wa siku ilibidi waanze kumfuatilia wale watu ambao wana mtazamo ambao kama vile huyu mtu anaenda sawa, hii inakuwaje?
Eh. Ehe. Eh. Mm. Ndio. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Na ndio maana akazidi, na ndio maana sasa baada ya ile hotuba yake ikabidi sasa waanze kumfuatilia sasa.
Ehe. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Na hii hotuba ya kufunga bunge, kama nakumbuka vizuri, ilipata kufuatiliwa na watu wengi sana.
Yeah. Wengi.
Ndio.
Ukiacha tu ya kufunga bunge, ile ya corona alipokuwa anaongea kuhusiana na vile vifaa ilitafsiriwa karibia na kila lugha duniani. China walitafsiri, huku nchi za Kiarabu, na hizo clip zipo. Hata mtu akitaka yani hizo clip zipo.
Okay.
Kila lugha wametafsiri, alafu watu wanacheka yani. Yani wale waliotafsiriwa, kwa sababu rais wetu si ameongea Kiswahili. Sasa wale walipozitafsiri pale, yani wale wanaoangalia kule wao wenyewe wanacheka. Wanasema how smart is this president? Yani ana akili kiasi gani mpaka eti kwenda kuchukua mapapai kwenda kupima, kuvipima hivyo vipimo kwanza aone huyu mtu ni mtu wa namna gani. Ndio maana Bwana Diouf unaambiwa katika historia wazungu wanaelewa mtu mweusi ni mtu mwenye akili kuliko binadamu yeyote kwenye sayari hii inayoitwa sayari ya dunia au planet Earth wanavyoita wao wenyewe wazungu. Yaani wakwambia Mwafrika ni mtu mwenye akili kupita maelezo. Ukweli huo wazungu hawataki kuongea. Kwa hiyo sasa huyu Simba wa Afrika huyu Magufuli amefanya watu wamekuwa proud of hata kule nje. Sasa hivi mtu Mtanzania kule nje we ni dhahabu kwa sababu tu ya Simba huyu. Yaani wewe unaona watu wako proud mpaka mtu anavaa beji kabisa ya Tanzania. Hey, hey my friend, where are you coming from? Ah, I'm coming from Tanzania.
Tanzania.
Oh, President Magufuli. Mtu anasema yes. Oh, the smartest president in the world. Yes. Unaona mtu amekuwa nini? Amekuwa proud. Na rafiki yetu mmoja unakumbuka, yuko Uholanzi kule, Bwana Joe anatuambia kule kwamba yani heshima Magufuli aliyoirudisha sasa hivi ulimwenguni kuhusiana na Tanzania, mtu asikwambie.
Nakumbuka, ndio.
Kwa hiyo sasa ndio maana watu wakaanza kumuita Simba wa Afrika. Kwa nini? Kwa sababu corona ilipokuja imekuja kama threat, imekuja kama tatizo. Na ilipokuja kama tatizo, wale wakina tembo wakakimbia, wale wakina twiga wakakimbia. Umeona? Yaani inakuja inatuua. Alafu sasa Simba huyu sasa Magufuli, yeye alipoinuka akasema hiki chakula hiki tukakishughulikia. Wakati mmejifungia ndani, sisi huku tunapambana.
Ngoja nikapambane mimi.
Sasa hivi juzi tumetangazwa Tanzania imepanda uchumi wa kati. Unanielewa? Na hiyo ni ndani ya miaka 4 tu. Ndio maana ya ili neno huyu ni Simba wa Afrika, na watu walikuwa wanamuomba Mheshimiwa Magufuli ikiwezekana Aongoze hii Afrika yote, ili bara lote yeye aliongoze tu. Watu wamesema sisi bwana tunakupa bwana. Umeona? Yani wewe ongoza tu. Sasa hivi watu wanaongea hivi kwamba kule nchi za Ulaya wenzetu hawa Wanyarwanda, wa Kongo, watu wa Kenya na Nigeria, sasa hivi watu kule wanasema sasa nataka kutoka huku Ulaya niende Afrika, lakini Afrika niende Tanzania nikachukua uraia wa Tanzania, alafu rais wangu awe ni Magufuli. Yani tuko proud of.
Ni kwa nini? Yani ndo swali ambalo huwa na mara nyingi sana nimejaribu kujiuliza. Ni kwa nini sisi wa Afrika kwanza hatujivunii Uafrika wetu? Yani tunasema kwamba hatuwezi kuishi bila watu weupe.
Ndio.
Yani ndio kitu ambacho huwa mara nyingi sana nimejiuliza sana. Na Rais Magufuli ambaye ni Simba wa Africa,
Yes.
wakati akizungumza vitu vya ukweli tulikuwa tunashuhudia watu wakimpinga, hasa hasa hao wenzetu hawa, ndugu zetu hawa, wakimpinga sana.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa sijui kaondoa ushirikiano na mataifa washirika.
Washirika.
Inakuwaje hii? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Waafrika tunapaswa kujifunza na tujikubali kwamba sisi ni Waafrika.
Yeah. Ndio. Na kitu kimoja unachokiongea tunarudi pale pale.
Ndio.
Bwana Diouf, sisi hapa ni uzalendo ndio unaotusumbua.
Shida hapo sasa, tatizo mwalimu ni uzalendo kweli hapo.
Ehe. Uzalendo. Kwamba wewe je, ni mzalendo kiasi gani na nchi yako? Je, unakubali kwa mkate wa siku moja unawauza ndugu zako? Ndicho hicho tu kinachotusumbua sisi. Hao wote tunawaona wapiga piga kelele hawa, sijui wanajidai nini. Mimi sitaki kuongelea kama ni wapinzani, maana nikianza kuongelea hivyo mtu mwingine anasema wewe umeenda kwenye siasa, kwa hiyo ina maana wewe ni chama. Mimi siongelei hivyo, lakini kama siku zote wasemaga demokrasia ipo kumfeva mzungu. Demokrasia sio ya kwetu sisi huku Afrika. Aliyeleta demokrasia huku kwetu ni mzungu, ili yeye afaidike na maslahi yake. Kama ni swala la demokrasia kwamba tuwe na ushirikiano wa kimataifa, ikiwa wao wana propaganda kwao, sisi tunashindwaje kuanzisha propaganda? Tunajidai tu vyama vipo vya siasa, lakini huku tunajua la kwetu sisi moja. Si hatuwezi sasa kufanya kama China kwamba wao bwana sisi tunataka chama kimoja tu. Basi na sisi tuseme okay, jamani, yes, tumekubaliana huku fresh fresh, tujenge nchi yetu ya. Tukienda huku wewe chama gani? Mimi chungwa. Wewe mimi embe. Basi hivyo ili wale wa nini wa huko waone kwamba huku demokrasia ipo. Lakini demokrasia ya kweli ni maendeleo ambayo kiongozi ana uchungu kwa ajili ya taifa na watu wake.
Okay.
Na kitu kingine ulichokiongea hapa Bwana Diouf, naomba nimnukuu bwana mmoja, alikuwa ni mwanaharakati mwenza wa Martin Luther. Martin Luther huyu alikuwa anaitwa Malcolm X. Umeona kule Marekani, lakini sasa hivi hayupo duniani. Lakini huyu alikuwa ni mwanaharakati ambaye mambo yake alikuwa anayaongea ni kama unabii fulani. Umeona? Aliongea kitu kimoja akasema hivi, na nukuu hapa. Alisema, you have to be very careful introducing the truth to the black man who has never previously heard the truth about himself. Akasema the black brother is so brainwashed. Hiyo point nairudia tena, anasema the black brother is so brainwashed that he may reject the truth when he first hears it. Alafu akaendelea akasema you have to drop a little bit on him at a time and wait a while to let that sink in before advancing to the next level. Tukimfafanulia ndugu yetu ambaye anatufuatilia, anasema hivi, unatakiwa uwe makini sana unapoutambulisha ukweli kwa mtu mweusi, ukweli huo ambao hajawahi kusikia hapo kabla.
Ndio.
Akasema kwa nini? Kwa sababu huyu ndugu ambaye ni Mwafrika ambaye ni mweusi, kuwa brainwashed ni kufanyaje? Akili yake imepumbazwa kiasi kwamba anaweza kaukataa ukweli kwa mara ya kwanza anapousikia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kama tone la maji unaliangushia tip, unasubiri lizame, alafu kabla hujaweka lingine. Hivyo hivyo, lakini ndivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zimepumbazwa kwa kuwategemea wazungu. Na tukajua wazungu hawa ni ndugu zetu.
Kuna mtu mmoja hapa kwenye comment hii channel yetu ya IBM, kila yeye akicomment ana comment negative. Umeona? Tukaelezea ile mipango ya CIA kwamba CIA ni shirika la kijasusi la Marekani. Lakini ndani ya CIA kuna kitengo ambacho chenyewe kiko ndani ya CIA, lakini wale watu maafisa wake ni wanajeshi, ambacho hicho kitengo kinaitwa SAD. Na hiyo SAD kirefu chake tulielezea hapa kwamba ni Special Activities Division.
Ndiyo, nakumbuka.
Lakini tukaelezea tena kwamba ndani ya SAD kuna vitengo tena vingine viwili. Kuna PAG, Political Activities Group, lakini kuna SAG, umeona? Kwa hiyo sasa unakaa unaangalia kwamba jamaa huyu akaanza kucomment akasema, nyinyi mnaongea ovyo ovyo tu, kwani waliompiga sijui risasi Tundu Lissu walikuwa ni CIA, sijui kwani waliomteka sijui nani anaitwa nani, saa sita sijui saa saba saa nane, anaitwa saa nane, Beni saa nane, nitaka kusema Beni saa sita.
Saa 8. Saa 8. Beni saa 8.
Anasema aliyemteka kwani walikuwa ni CIA. Sasa mimi nikasema huyu labda ndo tungeanza naye, inawezekana anawajua basi waliomteka.
Ndio maana yake.
Maana yeye ni kama anataka kujaribu kupinga kwamba hii serikali sio serikali nzuri. Kwa unataka nini kwa mfano? Ni kitu gani unachokitaka? Kwa hiyo tuache kukumbatia nini? Tuache kukumbatia wazungu. Lakini jambo lingine Bwana Diouf, ni malizia hapa kabla sijarudi kwako.
Ndio.
Ni jambo moja ambalo ningependa mimi kuwaambia Watanzania. Sisi tunatakiwa kuwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Dini hazikuletwa kutugawa. Dini zililetwa ili tuweze kuwa na mapenzi ya kweli kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu wetu.
Awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, tuweze kuelewa sisi sote ni ndugu. Kama ni mtu wa kupigana naye, tunatakiwa tupigane na beberu. Lakini wasitugawe kwa dini. Wewe Bwana Diouf, unajua tuna rafiki zetu Waislamu wapo wengi tu.
Wengi sana, wengi sana.
Umeona?
Na mwalimu, ndio kitu ambacho nimedumu kukifikiria sana.
Yeah.
Ni kwa nini inakuwa kwamba tuna wanatugawa? Yaani tunakuwa ni, yani kuna ule mfumo divide and rule. Yaani ulivyotugawa ni kwa misingi ya dini.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kwa mtu ambaye si muelewa, huwezi kusikia kwamba kanisa hili anampenda wa kanisa hili.
Ndio.
Sasa ni kwa nini afu tuko nchi moja?
Unaona?
Mwalimu, endelea.
Lakini tunaanza na misingi kwanza ya dini, hapo inaanza kutugawa. Leo tunapomuongelea Magufuli, Magufuli ni rais wa wote, sio rais wa Waislamu peke yake, sio rais wa Wakristo peke yake, ni rais wa watu wote.
Wote.
Kwa hiyo sasa tukubaliane kitu kimoja kwamba ndiyo mimi nina namna yangu nilivyokuwa introduced namna ya kumwabudu Mungu. Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, una namna yako ambavyo umekuwa introduced namna ya kumwabudu Mungu. Sasa huyu Mungu ambaye rais amekuwa akiomba kwamba siku zote Watanzania mniombee, kwa nini sasa sisi tuwe na makundi makundi humu ndani? Umeona? Kwa sababu wao pia wale watu wanakuja kutuintroduce hivyo hivyo. Yaani akija ni mtu beberu kutokea kule nje, anakuja kukuambia wewe si Mkristo, Waislamu ni watu wabaya sana wale. Wale unajua ndio madikteta wale. Wale sijui ni hivi na hivi na hivi. Ndio maana Bwana Diouf nikaanza kufuatilia vizuri zaidi. Sawa, tunapoambiwa hata huyu Osama bin Laden alikuwa ni dikteta, je, ni kweli? Na kama alikuwa dikteta, how comes Osama yuko Afghanistan analipua Marekani? Ina maana huyu amekuwa na akili kuliko wa Marekani. Je, hizi kulingana na historia tunavyoiona sio propaganda za wana CIA hizi kweli? Kwa sababu unakumbuka ile nini usemi wa Kiswahili wanasema nyani ukitaka kumuua mpe jina baya. Ukishampa jina baya basi wewe tayari umeshammaliza. Kwa hiyo hii yote inakuja ni kwa sababu gani? Inakuja ni kwa sababu tu ya kwanza wamefaulu kutugawa kwenye magrupu, kutugawa kwenye makundi. Lakini mimi namshukuru Mungu, sisi tunamshukuru Mungu. Sisi Bwana Diouf kiroho tuko chini ya baba mheshimiwa Nabii Mkuu Dr.
Kabisa ndio.
Jodevi. Lakini ukienda hapo hemani unaona Waislamu kwa watu wengi wapo tu.
Wengi.
Lakini sio hivyo tu, sisi pia tuna marafiki zetu mtaani. Mimi nakuaga na marafiki zangu ambao naendaga tunapeana pale challenge. Umeona? Ni challenge kuleta ufahamu, sio challenge kupigana. Sisi ni Watanzania. Sasa hawa wanaotaka kuja kutugawa, kwa nini waje watugawe? Ndio maana ukiangalia historia kama za kina Thomas Noel Isidore Sankara wa Burkina Faso na yeah, Burkinabe.
Nampata. Burkinabe. Ndio.
Napendaga sana kurejelea hii. Umeona? Aliwaunganisha wananchi wa Burkina Faso.
Nakumbuka aliwaunganisha kwanza.
Yeah, akawaunganisha kiasi kwamba yani akawa ni rafiki wa watu. Lakini kumbe watu walionao nyuma Na huyu Blaise nani anaitwa Blaise nani?
Compaoré.
Compaoré. Alikuwa walikuwa ni marafiki kindakindaki hivi. Kumbe Blaise Compaoré yeye ana mpango wa kuja kukalia hicho kiti cha urais. Kwa hiyo yeye wakawa anatumiwa na nani? Na hawa mabeberu. Yaani jamaa ana nia ya dhati. Imagine mpaka kwenye nini, kwenye ofisi za umma. Thomas Sankara aliwaambia wafanyakazi, toeni picha za rais, kwa sababu yeye ndo alikuwa rais kipindi hicho. Akasema toeni picha za rais, kuna zile picha zilizoweka za rais. Akasema wekeni picha zenu na familia zenu, ili mkiibia taifa mjue mnawaibia watoto wenu na wake zenu.
Ndio.
Unaona? Na akiwa anakagua miradi alikuwa anazunguka na baiskeli kwenda kukagua miradi.
Unakumbuka.
Yaani ni mzalendo kweli kweli. Lakini wakatafuta namna, wakasema huyu ndo wakamtumia sasa huyo Blaise Compaoré ambaye baadaye baada ya kifo cha Thomas Sankara mpaka mwili wake haujulikanagi mpaka leo uko wapi. Lakini baada ya kifo chake jamaa ndo akaingia pale akakalia kiti miaka 30 mpaka wananchi wamechafukwa wakaamua sasa kufanya maandamano mpaka wakakaribia jengo lile la nini pale pale karibia na bunge, ndio jamaa akafanyaje, akaondoka.
Okay.
Sasa swali langu, ikiwa tuna simba mmoja aliyeunguruma ulimwengu mzima umetikisika, simba wengine wako wapi? Mbona wengine bado wamejifungia ndani? Ndilo swali langu mimi.
Ndio swali.
Simba wengine wako wapi? Au wamekuwa ng'ombe? Kwa sababu namhitaji simba kama Magufuli vile, yani akiunguruma rrrr, unaona ulimwengu mzima umekaa sawa, unasikia. Ndio maana unaambiwa sasa hivi Magufuli akitokea tu hivi kwenye chombo cha habari, watu wote wanakaa kumwangalia, anaongea nini?
Anaongea nini leo huyu mtu huyu?
Anataka kusema nini leo? Umeona? Kwa hiyo jambo la msingi tuweke uzalendo mbele. Ndio, ehe.
Okay, mtazamaji, bila shaka umefahamu sasa ni kwa nini Rais Magufuli anaitwa Simba wa Afrika, eh?
Mm. Mhm.
Na umepata mengi sana mtazamaji. Mimi na mwalimu hapa ni wazalendo, yani ndio, yani uelewe hicho kwanza.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Sisi ni wazalendo.
Ndio.
Wewe je, ni mzalendo?
Ehe.
Jitathmini sasa hapo.
Yeah. Tunatakiwa kumsapoti rais aliyeko madarakani. Tuache kusikiliza hawa wanaojidai sijui ni wapinzani, wao ni kupingaga tu kila kitu. Laiza Seniniu yule anaitwa Laiza, Seniniu Laiza ameiuzia serikali madini, bado anakuambia amepigwa, amedanganywa, sijui nini.
Amedanganywa, sio amepigwa hiki, mambo mengi sana sijui sijui wanataka waingizie nini wa Tanzania.
Umeona sasa? Lakini Watanzania wa sasa si kama wale wa zamani.
Sasa hivi ufahamu umefungua.
Watanzania wa sasa sio wajinga kama waliokuwa wanaburuzwa mwanzo. Wale wanaoambiwa twendeni tukaandamane na wao, kweli, twendeni hivi, kweli. Sisi tulichokuwa tunakitaka, tulikuwa tunataka maendeleo. Mheshimiwa Magufuli amekata kiu ya Watanzania. Hivi bwana Diof, sijui kama uliwahi kuexperience ukiwa umepita, umetembea kwenye jua lile kali lile limewaka kweli kweli, alafu unasikia kiu sana. Kama umewahi kuexperience hiyo hali, alafu ukafika mahali ukapewa ile mirinda nyeusi ile ya baridi, ukiinywa hivi yani unahisi mpaka machozi yanakutoka. Kwa nini? Kwa sababu ile burudani inayoingia, yani kukata kile kiu, yani mpaka mtu mmoja aliwahi kuuliza akasema, hivi watu wanaosemaga mapenzi ni matamu wamewahi kunywa kweli hii mirinda nyeusi? Jamani, sio tuna promote mirinda nyeusi, lakini tunaongelea nini? Tunaongelea tunaongelea ile kiu kwamba mheshimiwa huyu ameweza kukata ile kiu ya Watanzania ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu, waliokuwa wanaitaka mpaka kwenda kuwachagua viongozi wengine na nini, lakini huyu ameweza kuikata ndani ya muda mfupi sana, ndani ya miaka 4 tu.
Huo ni mfano mwalimu. Ile kiu muda mfupi sana.
Sasa je, wewe usipokuwa mzalendo, nani atakuwa mzalendo? Hilo ndilo swali ambalo la kujiuliza.
Ni swali kwako. Mtazamaji, tunaendelea sasa. Kumbuka kwamba bado tuna mwalimu hapa anazungumza juu ya Simba wa Afrika ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyu si mwingine ni Dr.
Yes. Mm. Mm. Mm.
John Magufuli ambaye amewatikisa kwelikweli mabeberu.
Mhm.
Naweza nikasema kwamba amezitikisa nchi ambazo tulikuwa tujui kama zitaanza kumfuatilia.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah.
Mwalimu, umezungumzia mambo ya uzalendo.
Mm. Mm.
Unajua hili somo hili ama hili neno mzalendo Mimi ningeomba kwanza ulielezee, ulifafanue vizuri.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Unajua kuna wakati fulani ulielezea kwamba nini maana ya demokrasia, au kuna mwingine hajui maana ya demokrasia, ndio maana anasema kwamba anaweza kaandamana.
Mm. Yeah. Mhm. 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 Ndiyo.
Ukimuuliza unaandamana kisa nini?
Mhm. Ehe.
Tunataka demokrasia.
Ehe.
Nielezee nini maana ya demokrasia, alafu anashindwa kujieleza nini.
Mm. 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 Anashindwa kukuelezea.
Mwalimu, uzalendo, tunapozungumzia neno uzalendo ama mzalendo.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Mimi nina definition ya kwangu mimi mzalendo, sio ile ya kwao.
Mzalendo. Sawa sawa.
Ndio maana hata demokrasia sikuenda na ile ya kwao, sio wanasema of the people by the people, sijui ya people na nini na nini, wanajijua wenyewe.
Ikawa demokrasia tu. By the people. Wanajijua wenyewe kuko.
Demokrasia mi nikaelezea kwamba demokrasia ni mfumo ulioletwa na wazungu, mfumo wa utawala ulioletwa na wazungu kuvuruga amani ya nchi husika endapo kiongozi wa nchi ile amekuwa ni mzalendo. Kwa hiyo uzalendo mimi naweza kuuongelea, sio uzalendo ule kama wanaosema foreigner. Ah ah, uzalendo ni zaidi ya foreigner. Umeona, mzalendo ni mtu anayeifia nchi yake, yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Leo hii ukisema Gaddafi alikuwa ni mzalendo, unajua kweli alikuwa ni mzalendo. Ni mtu ambaye hakutaka, yani hata wazazi wake aliwaambia hivi, wazazi wake unajua wamekufa wakiwa wanakaa kwenye tembe, nyumba ya tembe, umeona yale kama mabanda yale. Akasema sintawajengea nyumba mpaka Libya wote wawe wamejengewa nyumba, wamepata nyumba, ndipo nitakapowajengea. Sasa katika hivyo basi wazazi wake umri ulipoenda wakafa, lakini ye mwenyewe mpaka siku anakufa alisema mimi ni Mlibya na damu yangu itamwagikia hapa Libya. Kwani alishindwa kukimbia kama wengine wanavyokimbia? Blaise Compaore, kwani amekimbilia wapi sasa hivi? Si amekimbilia sijui ni nchi gani ile, sijui Morocco, sijui wapi, lakini yeye ni Burkina Faso. Kwa nini amekimbia? Umeona? Haya, kulikuwa na yule bwana wa Tunisia, alikuwa ni nini, Tunisia au Mali kule?
Mali.
No, ilikuwa ni Tunisia nafikiri, wakati wa vuguvugu la Gaddafi lilivyoanzaga la Syria kule kwa Ali Asadi, lakini kulikuwa na Ben Ali. Ben Ali kwani naye si aliondoka akakimbia? Sasa ameondoka, anasema ameondoka na shehena ya dhahabu, amekimbilia sijui nchi za wapi huko. Manake huyu hakuwa mzalendo. Lakini angalia mtu mzalendo, mpaka wanamwambia mzee, ondoka huko, watakuua hawa watu. Anasema acha waniue tu, mimi ni baba yao, nimewatumikia, nimewajengea nchi, leo hii wanataka kuniua, it's okay, it's fine, wacha waniue. Na walimuua mzee wa watu kifo kibaya sana. Hata zile klipu zipo kwenye nini lakini sasa tu YouTube huwezi ukazirusha kwa sababu maadili ya YouTube huwa wanakataa hiyo, kwamba sasa ukirusha alafu ni mahali salama mahali pa YouTube. Kwa ndo maana bwana Diouf, watu wengine nimewaelekeza namba yangu ya WhatsApp kwamba mtu anaweza akanicheki kwenye namba hiyo ili nimrushie aone, afili ule uchungu. Angalia sasa hivi Libya limekuwa lango la wanyang'anyi. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wa Libya walipoona wameshiba wakaanza kutukana. Walipoona wameshiba. Kwa hiyo mzalendo kama mzalendo, masilahi nyuma, uzalendo mbele. Haijalishi leo hii beberu anakuja anakuambia Diouf, mimi nataka nikupe milioni 500, alafu ufanye fujo. Lakini wewe ukiwa ni mzalendo utasema hii nchi ni ya kwangu. Ukitaka nifanye fujo twende nikafanye kwako. Marekani mwenyewe akitaka kupigana na wewe akwambii mkapiganie kwake, anakuambia ngoja nikufuate huko kutupigane. Kwa nini msipiganie kwake? Kwa sababu yeye kwake kule ni mzalendo, hataki kuharibu kabisa miundombinu yake. Nilikuwa nakuelezea hapa kisa cha bwana Jacob Arbenz, rais wa Guatemala. Unakumbuka hicho kisa tulipokuwa tunakielezea?
Nakumbuka.
Rais wa Guatemala ambapo Wamarekani waliingia kupitia hiyo CIA yao, hilo shirika lao la kijasusi. Walipoanza sasa kuingia pale Guatemala. Sasa mtu ambaye hajanini itabidi afuatilie kwenye chaneli hii makala nyingine tulivyosema kwamba CIA namna wanavovuruga amani ya Afrika na wanavotishia pia hata uchumi wa Tanzania.
Amani ya Afrika.
Lakini unakumbuka sasa wao CIA walipoona mpango wao umebounce ule wa kwanza, walipomtumiaga yule jamaa wa Nicaragua alipoenda kujimwamba fai kwamba mimi ni kiongozi bora, unaona mpaka Marekani wameniamini niende Guatemala nimpindue yule rais. Walipoona huo mpango umefeli, ndio wakaja sasa hiyo CIA, alafu hapo ndani kuna SADI ile ambayo tumesema ni Special Activities Division, alafu kuna hapo ndani ya SADI kuna PAG ambayo ni Political Activities Group, ambao wao wanadili na vita vya kisiasa, vita vya kiuchumi, vita vya kimtandao na vita vya kisaikolojia, kukupiga wewe kisaikolojia. Ndipo walipokuja sasa huku Marekani Unakumbuka nilivyoelezea vizuri pale kwamba waliharibu antena za redio ya taifa ya Guatemala, wakaanzisha kituo cha redio California Marekani kinachorusha matangazo yanasikika Guatemala.
Redio, Okay, ili zile antena badala ya kusikika redio ya kule ya pale maeneo husika inasikika vitu vingine ambavyo ni vya nje ya nchi.
Ndio. Ndiyo, lakini wanajidai wao ni raia wa wapi? Wa Guatemala. Wakisema sisi tumemchoka huyu rais, utawala wake tumeuchoka. Kisa huyo Jacob Arbenz alikuwa ni mzalendo, lakini hapo hapo kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Castro Almasi ambaye yeye alijaribu kupindua hiyo nchi, alikuwa ni dikteta na by that time yuko huku Nicaragua. Yeye akajaribu kufanya nini? Wakaenda wale wa nini CIA ndio wakaongea naye kwamba rudi kule. Sasa nilichokuwa nakiongelea, walianza kuingiza propaganda, wakaanza kuwaingizia sumu wananchi. Wananchi wale wanaingiziwa sumu, huyu rais hafai na nini na nini. Haya, huyu bwana dikteta huyu sasa, huyu Almasi alipokuja mipakani, wakatangaza kule California kwamba sisi ni wanajeshi waasi, tuko mipakani. Kweli intelijensia ya Jacob Arbenz, rais wa Guatemala, akatuma nini watu kule, wakasema kweli kuna wanajeshi. Akatoa jeshi mjini, akaenda kupigana nao kule, wanajeshi wako 180. Hiyo ndo walikuwa wanataka nani? CIA. Wanacheza na nini?
Na saikolojia.
Saikolojia. Umeona? Lakini wanacheza na nini? Na propaganda, kwa sababu hicho ni kitengo cha propaganda. Wakasema hii safi. Alafu wakati huo kukafanyika mkutano bara la Ulaya, Marekani ikapinga sera ya ukomunisti. Ilivyopinga hiyo ta yenyewe ikaanza kuwaingizia tena sumu wananchi wa Guatemala kwamba sasa hapa inakuwaje, kwa sababu wao ndio hivyo yani, maana Marekani bwana ni wale watu wana akili sana, yaani kama wanatenda kwa akili na sisi inabidi tutende kwa akili pia, tujue tunafanyaje. Lakini kitu kilicho nishangaza baada ya hapo, huyu bwana kupeleka jeshi kupambana na wale askari, ile redio ikatangaza, wanawapiga watu kisaikolojia, ikatangaza rais huyu anatumia nguvu kuwaua wananchi waliokuwa mipakani wameandamana. Sio wanajeshi tena, wamebadilisha, sio wanajeshi. Wakati kule ni wanajeshi waliokuta wa yule bwana huyu general ambaye alikuwa ni Almasi. Lakini wakabadilisha wakasema sasa tunaona rais ameanza kuua wazalendo, ameanza kuwaua, kwa hiyo na sisi kama wananchi wa Guatemala hatukubaliani kabisa na hiyo sumu. Ikawaingia nani wale. Alafu Marekani na yenyewe sasa ikaibuka hapo ikatangaza kwamba kama huyo ameanza kuua wananchi, sasa na sisi tuko tayari kuja kumuondoa hapo madarakani. Eti Marekani inaingia Guatemala.
Hawezi kuua wananchi.
Ehe, hawezi akawa anaua wananchi. Huyu dikteta huyu tumekuja sasa kumuondoa. Yaani hii yote ni kukosa nini? Kukosa uzalendo.
Uzalendo.
Ehe, kwa hiyo uzalendo, mimi definition yangu ni kwamba mzalendo yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa lake.
Uzalendo ndio.
Kama Magufuli, umewahi kumsikia ameenda nchi za Ulaya lini tangu amekuwa rais?
Sijawahi kumsikia.
Ehe.
Sijawahi kumsikia kabisa.
Umeona?
Yaani najiuliza ni rais wa namna gani huyu?
Ehe. Ndiyo. Na je, hajaenda Ulaya, maendeleo umeyaonaje?
Makubwa sana.
Si ni makubwa sana. Haya, nchi mahali mbali alipoenda ni wapi? Ni hapa Afrika Kusini.
Alienda Afrika Kusini.
Ehe.
Yaani hiyo ndio safari yake mbali sana.
Ndiyo.
Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe, akaja Malawi, Tanzania.
Ehe. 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 Ndiyo. Ehe, Uganda, ehe, ehe, Rwanda, yeah.
Rwanda alikujaga Rwanda, aliendaga Rwanda kwa Kagame. Yes.
Na Uganda nadhani.
Ndio alienda.
Lakini unakaa unaangalia. Mfano hata nataka tuwaambie tu ndugu zetu wanaotufuatilia kwamba tutakuja tena tuelezee uzalendo wa Nyerere. Nashangaa historia ya Nyerere kwa nini hatuijui. Hayo nashangaa eti mtu Mtanzania anaposti picha ya Mandela eti hero of Africa. Mandela
Hicho ni kitu ambacho nilifikiria sana mwalimu.
unaona?
Mbona Nyerere kawekwa pembeni?
Na Mandela amefanya nini kwa mfano? Yaani mpaka umuite hero of Africa, kukaa gerezani. Kama ni kukaa gerezani ndio kumuita hero, labda utuambie hilo. Lakini mzee Nyerere amefanya kazi kubwa na alisema hatutakaa Tanzania tuwe huru mpaka Afrika yote imekuwa huru.
Alizungumza.
Unakumbuka hayo maneno ya mzee Nyerere?
Hayo maneno nilikuwa nikiyafuatilia sana.
Kwenye msiba wa Mandela nilipenda sana marehemu Mugabe. Alisimama pale akasema kwamba Mandela atakumbukwa kwa kuwauzia nchi wazungu. Ndio kauli aliyoiongea Mugabe. Alisema Mandela hatakumbukwa kwa kitu kingine, kuwauzia nchi wazungu na maneno matamu kama ya mwanamke. Ndicho alichokiongea. Leo hii mtu anakuambia eti anaposti picha ya Mandela, hero of Africa. Nyerere yeye atakuwa nani sasa?
Yaani Mandela mchango gani ameufanya katika Afrika? Yani labda tuulizane labda hiyo.
Kukaa gerezani. Kukaa gerezani.
Miaka 27. Kuna watu wangapi wamekaa gereza? Mzee Simba wa Afrika huyu Magufuli amewasamehe juzi wafungwa hapa, ilikuwa sijui mwaka gani.
Wengi sana.
Kuna mtu alikaa miaka 40 gerezani. Kwa yule naye tumuite hero. Hero inatokana na umefanya nini?
Kwa hero ni nani?
Umeelewa?
Rais Magufuli.
Magufuli ndio hero, Simba wa Afrika.
Simba wa Afrika.
Na Nyerere tukimwelezea yule ndio tunatakiwa tumuite hero wa Afrika. Kwa hiyo tuweze kuelewa haya mambo bwana Diouf kwamba mambo yanakaa namna hii. Sijui kama una swali la maana sasa mimi
Mwalimu, nina mengi sana ya kuweza kukuuliza kwa sababu mimi napenda kupata ufahamu juu ya mambo ambayo yanaendelea kwa taifa langu la Tanzania na taifa lako la Tanzania, kwa sababu siku zote tunavyosema kwamba uzalendo ni kitu muhimu sana na hupaswi kusikiliza maneno ya majirani zako alafu unayasapoti kabisa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, kabisa.
Mwisho wa siku unakuja kuangamiza kizazi chako cha sasa na cha baadaye.
Na kwa kusema hivyo umenikumbusha samani nikukatishe kidogo.
Ndio, ndio mwalimu.
Mtu mmoja wakati tunaposti makala zetu hizi za Gaddafi, uzalendo wa Gaddafi. Mfano kuna makala moja kwenye EIBM tumesema pale Obama alimuua ndugu yake kwa sababu Obama ni Mwafrika, lakini alimuua ndugu yake Gaddafi kwenye ule mpango wa NATO, majeshi yale ya NATO. Unaona akiwa yeye Hillary Clinton na Nicolas Sarkozy wa Ufaransa ndio waliongoza ile operation mpaka Gaddafi akafanyaje, akauawa. Mtu mmoja akauliza akasema, mnamfagilia tu huyo Gaddafi, kama alikuwa mwema mbona alikuja kumsaidia Idi Amin hapa nini hapa Uganda kuja kutupiga? Lakini kamwambia, ndugu yangu, haujui, kwa sababu Idi Amin alitangaza ile vita ni vita ya jihadi, na vita ya jihadi ni vita takatifu ambayo Muislamu ataenda kumsaidia Muislamu mwenzake. Kwa watu tunachanganya mambo mawili hapa. Umeona dini sasa, hiyo nakwambia dini inayotugawa. Kwa huyu Idi Amin alivyotangaza hii vita ni ya jihadi, Idi Amin nani huyu Gaddafi, mzee Gaddafi kabidi aingie kumsaidia. Sio Gaddafi tu, mpaka nchi zingine za Kiarabu zilimpa msaada. Gaddafi ndo alileta mpaka askari huko. Lakini baadaye wale askari, unajua ile vita Tanzania tulishinda wakati wa utawala wa Idi Amin. Alipoleta wale askari wakatekwa. Walivyotekwa wale askari, nani mzee Gaddafi akamwambia Mwalimu Nyerere kwamba bwana, nataka niambie ni shilingi ngapi nikulipe unirudishie watu wangu. Mwalimu Nyerere akamwambia, mimi sifanye biashara ya nini ya watu, njoo uchukue wananchi wako. Akawachukua. Ndio pale Gaddafi akaelewa, kumbe yule alikuwa ametumanipulate akili zetu. Lakini mpaka Nyerere anaondoka duniani walikuwa na mahusiano mazuri na Gaddafi. Umeona sasa jinsi ambavyo watu wasivyoelewa. Lakini Deo, hii ni Afrika. Endapo hii Uganda na Tanzania zimepigana, au tunasema ni watoto ndani ya nyumba moja wamepigana, watapatana wenyewe. How comes leo unaniambia wanapigana hapa Afrika alafu mahakama iko bara la Ulaya,
The Hague.
The Hague? Alafu nini sasa, sijui kule jaji nani, mzungu au nani?
Na kuna swali moja, siku ikitokea nitapata kuuliza hayo maswali kwamba
Na kitu kimoja hapa tunachokiongea, ushikilie hiyo point.
ndio, ndio,
Na kitu kimoja tunachokiongea, sio kila mzungu mbaya. Watu wengine wasitunukuu vibaya.
ndio,
Kuna wazungu wa matabaka haya matatu.
matatu.
Umeona mfano kifo cha George Floyd wa Marekani. Kwani ukuona wazungu kwenye maandamano? Sio kila mzungu ni mbaya. Hilo ndilo tunaloliongea. Kwa hilo ni jambo muhimu. Ulikuwa unaendelea na
Nilisema kwamba kuna maswali fulani nitakuja kuuliza.
Yeah. Mhm.
Watu wangapi, wazungu wangapi wamehukumiwa kwenye ile mahakama?
Mhm. Ehe. Yeah, yeah, The Hague.
Yes, na nazungumzia viongozi wa mataifa nje ya Afrika wamehukumiwa.
Ndio. Yeah, ehe.
Halafu ni hoji, ni viongozi wangapi wa Afrika walikuja kuhukumiwa pale?
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Hayo ni maswali ambayo nikipata nafasi nitakuja kuyauliza.
Ndio maana Kenya wenzetu waliamua kujitoa kwenye hiyo mahakama ya The Hague.
Kweli.
Kuna kipindi fulani wakajitoa kabisa, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta alipelekwa kule kwenye ile mahakama kwamba yeye pia alikuwa ni kichocheo kikubwa cha zile vurugu zilizotokeaga nini ule mwaka 2008. Lakini baadaye wakaona hii mbona haina maana, wakaamua kujitoa. Umeona?
Kwani tumeshindwa kuweka mahakama ya kwetu sisi wenyewe?
Mahakama ya Afrika.
Mahakama ya Afrika. Alafu huko sio kuhukumiana. Ni mtu tu akianza kuchemka anaitwa haraka, njoo hapa. Kwa nini unafanya hivi? Alafu haya rudi nenda kaongoze. Ndio maana nasema kwamba ingekuwa inawezekana Magufuli bwana akawa ni rais wa Afrika, nadhani hili jambo bwana hili sijui tufanyeje bwana Diouf. Ingekuwa inawezekana huyu ndo awe rais wa Afrika.
Ndio.
Alafu yeye sasa ndo awe tovu pale. Yaani angalie Ghana kuna nini hapo? Unafanya nini? We nitakutumbua sasa hivi. Basi yani hiyo ndo ingekaa vizuri, lakini sasa basi tunamshukuru Mungu kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kwa nchi yetu ni jambo la kujivunia sana.
Wenzetu kiwaangalia kama Kongo, napataga hizi nini comment kutoka Kongo, lakini ni wa Kongo nakuta wanaishi nje ya nchi au Kenya wapi.
Comments ndio.
Sasa jamani, na sisi tunatamani mtuombee na sisi Mungu atujalie viongozi wetu wawe na ujasiri. Mfano kama Kongo, yupo rais sasa hivi pale Kongo. Lakini sasa watu waliomzunguka je, wanamsapoti? Unaona, ndilo tatizo linalokuwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunatakiwa kuwa wazalendo na nchi yetu. Sisi ndio tutakaoandika historia ya rais wetu, sio mzungu aje atuandikie historia ya rais wetu. Tunachokifanya hapa Bwana Diouf, tunaandika historia ya nchi yetu na rais wetu amefanya nini, ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hili ni muhimu sana mtu aweze kujua. Kila mtu aandike ya kwake yeye mwenyewe. Na maana mimi nilikuwa naomba, sijui itakuwaje hata hii wizara ya elimu hii, kuna baadhi ya vitu viweze kubadilishwa tu huko. Yaani mimi ingekuwa ni maoni yangu. Kuna baadhi ya topics ziweze kubadilishwa. Hii topic ya demokrasia hii mimi ndio naichukia sana hii.
Yaani civics iandikwe upya.
Kwa Civics iandikwe upya.
Maana si ndio uraia wenyewe?
Tuandike civics kwa nini yetu ya Afrika.
Si ndio uraia wenyewe hapo tunazungumzia civics.
Ndio, ndio.
Basi sisi yani kuanzia maana ya demokrasia.
Ndio.
Maana ilivyotafsiriwa bana ile.
Ni hatari.
Demokrasia ni nini? Inakuwa hivi na kuwa hivi na kuwa hivi, tuiandike sisi.
Ndio.
Ndio kitu ambacho natakiwa tukigundue kitu hicho kabisa kabisa.
Ndio.
Kwamba kama ni Afrika kuna viongozi hawa na hawa na hawa na hawa. Basi kuliko kuandikiwa.
Na kama unasema demokrasia, wao wenyewe wanaotuambia demokrasia, wao au mabeberu hao. Tumeona hili vuguvugu la watu weusi kule Marekani, namna wanavyofanywa vibaya. Lakini angalia klipu nyingi tu zipo kwenye mitandao, na nitatafuta na hiyo namba wewe unayetufuatilia wewe ichukue tu, mimi nitakuwa nakurushia tu uone hiki wanachokiita wao wenyewe demokrasia. Floyd George sijui alitolewa eneo fulani, wale askari wakapeleka eneo lingine, alafu kule wakaenda wakamuua. Lakini kuna mzungu ambaye alikuwa ni jambazi ameua watu, anaona kiu, wamemfunga tu hivi pingu kidogo tu, yani geresha geresha tu fulani. Alafu yeye wanamnywesha maji eti anasikia kiu, na wakati huyu ameuawa. Sasa kama demokrasia mnayoiongelea na mna mapenzi mema na sisi huku kwamba tuwe na demokrasia, kwa nini sianzie huko kwenu?
Tukajifunza kwao.
Tujifunze kwenu huko kwao kule ndio tujifunze kwamba kweli nyinyi mna demokrasia. Kwa hiyo watu wache, sisi tutaandika historia yetu wenyewe. Magufuli sisi ndio tunaomfahamu, sio mtu mwingine. Hata hawa vibaraka wa wazungu hao hawamfahamu Magufuli kama sisi tunavyomfahamu Magufuli.
Sasa mwalimu
Mimi nachukia sana. Yaani natamani kupiga mtu makofi, sijui nimweke ndani, sijui iweje. Unaongea ujinga ujinga eti tu kwa sababu mabeberu wamekulipa kitu. Yaani wewe uzalendo kwa, kumbuka una watoto wako, una wazazi wako huku Tanzania,
utaenda wapi?
sijui niongee nini.
Mwalimu.
Mwisho wa siku wewe ni Mtanzania tu. Mwingine anaenda ajitangaza, oh mimi niko uhamishoni. Nani amekufukuza huko mpaka ukakaa uhamishoni? Hii ni nini bwana Diouf?
Mwalimu, kuna mengi sana kuzungumza, mengi sana, lakini cha msingi sana mwalimu ni kuweza kuwa wazalendo.
Yes.
Kuwa mzalendo kwanza ndio utakuja kuipenda nchi yako.
Ndio.
Huwezi kuwa ni mtu unaisema vibaya alafu historia yako ama asili yako ni Mtanzania.
Ndio.
Kumbuka kwamba kuna ndugu zako Tanzania, yani hauko wewe kama wewe, wewe huna ndugu kule nje.
Ndio.
Kwa nini uisemee vibaya Tanzania katika mataifa?
Na Mungu alivyokuumba akakuweka Tanzania, kwa unamkosoa?
Alikuwa na makusudi
Aliongea Jumapili Nabii Mkuu akasema, yani hivi Waafrika tulivyoumbwa, hii ndio miili super.
hivi. Yes, tukatolewa hapa tukawekwa hapa Afrika, lipo kusudi kabisa.
Ndio. Lipo kusudi. Hii ni miili super hii.
Unaona hata corona yenyewe yani ikitinga hapo inaona hapana, inaogopa. Aliongea nabii mkuu akasema yani tungekuwa wazungu tushakufa siku nyingi.
Alisema matikala ni matikala nini? Afrika ni matikala.
Ndio.
Ina uwezo wa kutoa rangi ngapi?
Rangi nyingi nyingi tu. Mtu mweusi anazaa mtu mweupe. Uliwahi kuona wapi mzungu akazaa mweusi? Kwani wewe umeona? Ona baba ni black, yani mimi hapa ni mweupe.
Black.
Lakini amezaa mtoto ni mweupe, white kabisa.
White. Imetoka wapi hiyo white?
Imetoka wapi hiyo white? Haya, mzungu akazae mweusi sasa. Unajidharau bure tu. Sisi ndio watu bora kuliko hata wazungu.
Bana, mtazamaji, sasa tunafikia tamati katika sehemu hii ya mazungumzo, na bila shaka umesikia kile ambacho mwalimu hapa ameweza kukielezea zaidi na zaidi, na kubwa zaidi tulikuwa katika tukielezea Simba wa Afrika ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Mengi sana ameyafanya na hivyo kupelekea basi mataifa makubwa makubwa ambayo mwalimu hapa ameelezea kwamba ni kama tembo. Walitazama corona wakakimbia, lakini Simba akaunguruma ikasema hiki chakula hiki
Corona wakaogopa. Alafu Simba akaona hiki chakula hiki. Akaona kwenye hiki chakula uchumi nitapandisha hapa.
nitapanda hapa hapa ndo napanda hapa. Na kwenye matatizo mwalimu ndipo ambapo kuna mafanikio.
Ndio.
Yaani ile changamoto tu pa, na ukiona changamoto umeikaribia ama inakufesi, hapo ndo nitakuwa ukaze buti.
Na wazungu juzi wamekuja hapa sasa wanaongea wanasema Tanzania is safe.
Hapo ndio
Yaani ni mahali salama. Yaani in the world, duniani ni mahali salama. Hebu niambie, kwa sababu tu ya mtazamo wa Simba wa Afrika, aliposimama pale akaunguruma, aambia hamna, msiogope corona wala nini, ondoeni hofu. Basi si imeisha hiyo.
imeisha. Mtazamaji, naitwa Deogratias Festo Diof.
Yeah.
Tutakutana tena katika kipindi kijacho, katika kile ambacho tutakuwa tumekuandalia zaidi na zaidi. Endelea kutufuatilia na endelea kufuatilia makala mbalimbali kupitia akaunti hii ya IBM. Mengi sana utapata kujifunza, ikiwa ni pamoja na makala mbalimbali ambazo zimekuwa ama zimerekodiwa, utapata kuzisikia na kipo kitu ambacho utajifunza. Lakini pia majadiliano haya tutaendelea kukuletea kila siku ambapo tunapokuwa tumejaaliwa katika mada mbalimbali. Basi uwe na wakati mwema na endelea kuwa pamoja nasi. Bye bye.